Bwana apewe sifa.
Amen.
Hicho ndicho kichwa cha ujumbe.
Hallelujah.
Katika changamoto unahitaji nguvu ya maombi.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana changamoto hazitaacha kukujilia wewe mpendwa, bali zitakapokujilia unahitaji uzame zaidi, ndio uivuke na nguvu ya kushinda hizo changamoto.
Amen. Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kitabu ni hicho cha Ayubu. Kwani yako matumaini katika mti uliokatwa, kwani yako matumaini ya mti ya kwamba utachipuka tena. Bwana asifiwe. Kwamba kuna matumaini katika mti uliokatwa unaweza kuchipuka tena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati neno linasema kwamba kuna tumaini katika mti uliokatwa kuchipuka tena.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Utachipuka tena, wala machipuko yake hayatakoma.
Amen.
Utachipuka tena na wala hayo machipuko yake hayatakoma. Kwa hivyo hata changamoto zikija kwa mtu uliokatwa na umeruhusiwa na Jehova kuchipuka, hizo changamoto za kuface, lakini si za kukumaliza. Unapozama kwa vilindi vya maombi, wewe utainuka na ushindi wa kuvuka changamoto. Bwana asifiwe. Wewe utavuka katika ushindi wa kuvuka changamoto. Bwana apewe sifa. Mstari wa 8 unasema hivi: ijapokuwa mizizi yake huchoka mchangani na shina lake kufa katika udongo, chini ya udongo. Biblia inasema kwa harufu ya maji utachipuka tena na utatoa miche. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, nikuambie ijapo ya kuwa changamoto zimekusonga songa, kwa harufu ya maombi utachipuka tena na utaendelea na utaonekana ukitoa matunda. Bwana apewe sifa. Ijapokuwa changamoto zitasimama mbele yako, ijapokuwa kuna watu watakwambia kihistoria ya boma hii watu hawafikangi mbali, usikie kunyauka. Nataka nikwambie kwa harufu ya maombi na neno unaweza kuendelea tena. Bwana apewe sifa. Unaweza kutoa miche tena, watu wakakuona ukisonga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikate tamaa. Wewe ni mtu wa kiutofauti. Wewe ni mtu wa kuchipuka. Wewe ni mtu ambaye watu watakuona mahali walikuacha jana washindwe kana kwamba ni wewe, maana kuna unyevunyevu wa maji utakufanya uchipuke tena. Bwana asifiwe. Katika kitabu kingine Wafalme 16 verse 19, naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamuita, kisha akawaita watu, akavinyoa vile visuki 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumshtumu, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Ripoti hii ni ripoti unaijua, ni ripoti umeisoma, lakini nataka kuileta kwako kwa mlengo mwingine. Nataka kuileta kwako kwa mlengo wa kiutofauti. Wakati Delila alipojaribu kutaka kujua nguvu zile ambazo ziko kwa huyu mtumishi wa Mungu, Zile mitihani zote alizomfanyiza, zile changamoto zote alizompitisha, zile hali zote alizomweleza, mpaka mwisho alipoambiwa nguvu yangu iko katika hizi nywele. Bwana apewe sifa. Hapo ndipo sasa alipomulaza na akamnyoa nywele zake. Bwana asifiwe. Na baada ya kumnyoa sasa, hapo ndipo akamshtua akimwambia Wafilisti wanakuja. Twende mstari huo mwingine. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Sasa baada ya kumnyoa, ana nguvu, anamtisha kumwambia Wafilisti wanakuja. Bwana asifiwe. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine. Kwa hivyo yeye anajua bado niko na nguvu, yeye anajua bado ninaweza kupambana. That's why anasema nitakwenda nje kama siku zingine. Bwana apewe sifa. Anajua kwamba mimi Samson bado ninaweza kuendelea kupigana, niko na nguvu. Kumbe asijue changamoto zilimzidia, changamoto zilimkumba. Oh, hana nguvu tena za kuendelea. Lakini anasema nitakwenda nje kama siku zingine. Bwana apewe sifa. Nitakwenda nje kama siku zingine. Hana nguvu, nguvu zimeondoka. Samsoni yuko tu yeye mwenyewe, hawezi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye anajijua tu kwamba ako na nguvu kama siku zingine. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Hakujua kama Bwana amemwacha. Teule katika kuendelea kwa safari ni tulinde mioyo yetu vitu ambavyo vinaweza sababisha Bwana atuache. Bwana apewe sifa. Ni tulinde sana kile ambacho kinaweza sababisha uwepo wa Jehova kuondoka ndani yako. Hicho peke yake ndicho kinaweza kukuzuia usichipuke tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuweza, kwa sababu sasa hana nguvu. Bwana asifiwe. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho. My God. Wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Mtu aliyekuwa na upako, mtu aliyekuwa na nguvu, mtu aliyetisha watu, sasa hana nguvu. Amekuwa mtu ambaye number one ametobolewa macho, hana macho. Amekuwa mtu ambaye amefungwa kwa minyororo. Amekuwa mtu ambaye ni msagaji wa ngano, tena akiwa gerezani. Bwana asifiwe. Number one, macho hana. Number two, amefungwa kwa minyororo. Then number three ni msagaji wa ngano. Na number four anasaga hiyo ngano akiwa gerezani. Bwana apewe sifa. Na kuambia usiruhusu changamoto zikulemeze, zikulamaze wewe. Usiruhusu hali ikufikishe kutolewa macho. Usiruhusu hali ikufikishe kufungwa kwa minyororo. Usiruhusu hali ikupeleke mpaka gerezani. Usiruhusu kusaga ngano ukiwa gerezani. Bwana asifiwe. Lakini zile nywele za kichwa, mstari huo wa 22, lakini zile nywele Za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Maana hapo sifa. Wacha nikutie moyo mpendo, ya kwamba Mungu hawachi mtu wake, ya kwamba hata pamoja na persecution wakati unaendelea, Jehova atafanya nafasi nyingine. Bwana apewe sifa. Ya kwamba hata pamoja na kulia ulikolia, kuna majira yatafika, Jehova afanye nafasi nyingine. Ile inasema hivi hiyo 22, lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. 23, kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika. Hapa sasa ndipo penye uchukizo, kumtolea sadaka Dagoni mungu wao. Dagoni mungu wao, na kufurahi, maana walisema Mungu wetu amemtia Samsoni. Kama una Biblia underline hapo, amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomuona wakamuita, wakamuhimidi Mungu wao, maana walisema Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyo adui wetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. 25. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, muiteni Samsoni ili atufanyie nyimbo, atufanyie michezo. Basi wakamuita Samsoni, akatoka gerezani, akacheza mbele yao, wakamuweka katikati ya nguzo mbili. Pendwa, kuna hatari, kuna hatari. Unapotembea na Jehova, mwambie Jehova akusaidie. Penda maombi yawe kinga yako. Penda maombi yakufundishe kutosimulia simulia ndoto zako kwa watu wote. Penda maombi. Ukipenda maombi, Roho Mtakatifu atakusaidia kuelewa watu wa sawa, kuwaeleza mipango ya ndoto zako. Bwana apewe sifa. Ukipenda maombi, Bwana Roho Mtakatifu wa Jehova atakusaidia kuchagua watu utakaotembea na wao katika mambo yako. Bwana apewe sifa. Ukipenda maombi, mama, hata kama ni my wife, kuna mambo ataniuliza, nitamwambia haya baada ya siku mbili tatu nitakueleza. Bwana apewe sifa. Nikipenda maombi, kuna mambo mke wangu ataniambia, oh, na zile hela zilikwendaje? Nitamwambia baada ya miezi mitatu nitakujibu. Bwana apewe sifa. Ukipenda maombi mzee, kuna mambo mke wako utamwambia nipe muda wa mwaka mmoja, na after mwaka mmoja niulize hizo hela ziko wapi. Bwana apewe sifa. Ama mwaka mmoja ukiisha, akiona ukimwambia twende tukafungue nyumba ya kupangisha, hata kuuliza hela zilienda wapi. Si mambo yote mama Anastasia nitashare na watu. Si mambo yote nitawaambia, oh, dalili za mimi kudress vizuri vizuri kila wakati. Bwana asifiwe. Si mambo yote ya watu kukuona ukiingia supermarket kila wakati waanze kuwasimulia siri za kuingia supermarket. Sio wote. Bwana asifiwe. Si wote. Wengine ni uangalie, wengine ni uambie nipeni muda. Bwana apewe sifa.
Vya kuongeongea, si vitu vyote vya kusimulia kila mtu. Kuna vingine vya kukanyagia breki kidogo. Sasa hapa mtu aliyekuwa na nguvu anaambiwa tuchezee, anaambiwa tuimbie. Mtu aliyetobolewa macho, mtu aliyesaga ngano, mtu aliyefungwa gerezani, mtu ambaye hako na minyororo, sasa analetwa na kuambiwa, oh, sasa tuchezee, sasa tuimbie, sasa tufanyie michezo. Wamekuja kumtolea Mungu wao Dagoni sadaka kwa sababu amewasaidia kutia huyu jamaa mikononi mwao. Bwana apewe sifa. Wewe unangoja shetani aje mzima mzima hivi na pembe zake umuone useme ndio shetani huyu. Roho Mtakatifu akupe kutambua hali vile zilivyo. Bwana apewe sifa. Roho Mtakatifu akusaidie. Kuna mambo kama ungeshirikisha watu wewe, ungelikuwa wewe unaitwa landlord. Kuna mambo kama usingeshirikisha watu, leo ungelikuwa una drive gari yako. Kuna mambo kama usingelishirikisha watu, leo ungelikuwa mtu katika kijiji chenu unahesabiwa namba kwa wale matajiri. Lakini kwa sababu vilikufurahisha ukasimulia wengine hata wasiostahili kusimuliwa, wakakanyaga breki zao. Leo ungelikuwa na duka la kihistoria, leo ungelikuwa mtu tofauti. Si mambo yote utasimulia watu. Tuchezee, tuchezee sasa, tufanyie michezo. Uliyewaua watu, uliyefanya tusikie kuumia. Sasa jamaa yuko pale, hana mbinu nyingine ya kufanya, anacheza. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizitegemee kuta nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Bwana apewe sifa. Sasa Mungu anapoanza kukujilia tena, hata wale walio pamoja na wewe hawatafahamu majilio ya Jehova kwako. Bwana apewe sifa. Hawatafahamu, hata ukiongea na wao hawataelewa. Bwana atawaficha ufahamu. Bwana apewe sifa. Bwana atawafunika masikio na ufahamu wao wasielewe, maana nywele zimeanza kumea. Bwana apewe sifa. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu wakuu kwa waume kwa wake na wakuu wote wa Wafilisti waliokuwemo humo juu ya dari. Palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Bwana apewe sifa. Yaani wanatazama tu, wako juu juu, wanaangalia. Wengine wanasema yuko wapi Mungu wake? Hako wapi aliyekuwa akimtumia, akitumia mifupa ya punda kuua watu? Hako wapi aliyekuwa akimsaidia kubeba mageti? Wakimtazama wakati anacheza. Kumbe wasijue haya ni majira ya Jehova, jamaa anaandaliwa. Bwana apewe sifa. 28. Sikia sasa 28. Hapo ndipo nasikia sasa nikupeleke. Samsoni akamuita Bwana akasema, "Ee Bwana Mungu." Bwana apewe sifa. Sasa hapa Samsoni sasa ashajua sasa vilikwenda vile vilikwenda, na vile vimefika hapo sasa, sina njia nyingine ni kumuita Mungu.
Bwana apewe sifa. Ni kumuita Mungu. Hapo ndipo unaona uko na shida. Hapo ndipo sasa umekataa kukanyaga. Hapo ndipo umekataa kupitia. Biblia inasema Samsoni akamuita Bwana, akasema, he Bwana Mungu, nikumbuke na kuomba. Bwana apewe sifa. Changamoto yako haitolewi na kukimbia kwa waonaji. Nilikuwa nikulete hapo. Changamoto yako inatolewa na kumwambia Jehova nikumbuke. Bwana apewe sifa. Inatolewa na kutambua ni wewe unayestahili kumwambia Jehova nikumbuke. Amen. Inatolewa na kumwambia Bwana, historia ya boma hii nimeichunguza, inasema 1, inasema 2. Sasa si kuanza kutafuta ni nani atakayetoa historia, ni kuenda kwa Jehova umwambie, wewe Jehova nikumbuke mimi. Bwana apewe sifa. Ni kwenda kwa Jehova umwambie Mungu uishie nikumbuke. Bwana apewe sifa. Samson akamwambia Bwana, akasema, Biblia inasema Samson akamuita Bwana. Akamuita Bwana. Hakuanza kukumbuka jinsi alivyokuwa na nguvu. Hakuanza kukumbuka jinsi alivyotembea. Bwana asifiwe. Samson hakuanza kunungunika mbele za Jehova akimwambia ni yule Delila. Bwana asifiwe. Samson hakuanza kunungunika akisema, Bwana unajua kama isingelikuwa Delila. Alijua mipango ilikoseka, na ile ambayo niko nayo ni nafasi ya pili peke yake ya kuenda kwa Jehova, maana Jehova ni wa nafasi nyingine. Nizungumze na baba wa nafasi nyingine, nimulilie Mungu wa nafasi nyingine ambaye anaweza kunisikiliza.
Amen.
Bwana asifiwe. Samson akamuita Bwana. Samson hakuwa na manunguniko. Samson hakuwa na kama si aingelikuwa fulani. Samson hakuwa na issue ya kwamba kama ningelisikiliza wazazi wangu, kama ningelisikiliza watu waliyeniambia achana na mwanamke huyu. Samson hakuwaza hayo, aliwaza akajua ninastahili kumuita Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wateule tunafeli wakati tunaanza kunungunikia hata wazazi waliotuzaa. Tunafeli tunapoanza kunungunikia hata watumishi wanaotuongoza. Tunafeli tunapoanza kunungunikia hata waume zetu manyumbani. Tunafeli tunapoanza kunungunikia hata wake wetu. Siri ni kwenda kwa Mungu kwa nafasi ya pili.
Amen.
Na ukienda si kunyamaza, ni kuitana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu unajua wakati mwingine tambua majira. Gerezani Samsoni alikuwa mule akisaga, maana majira ya kumuita Bwana akiwa hapo gerezani bado. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakaa akingoja mahali ambapo anajua hapo ndipo mahali ambapo panastahili nimuite Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Aha. Kwa hivyo ukifika majira ya kusaga, wewe saga, maana ni majira ya kusaga, na usinungunike unaposaga. Wewe saga, lakini utakapofika usikie nywele zinamea, utakapofika Usikie sasa, haya ndiyo majira ya kumwambia Bwana nikumbuke. Mwambie Bwana nikumbuke.
Amen.
Bwana asifiwe. Akasema, Bwana Mungu unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu. Na kuomba mara hii tu, na kuomba Bwana nikumbuke, na kuomba ukanitie nguvu mara hii tu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kuomba unitie nguvu mara hii tu. Yeye alikuwa anajua sasa ana nafasi nyingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Anahitaji nguvu ya mara hiyo tu peke yake. Lakini wewe itisha nguvu ya kuendelea. Wewe itisha nguvu ya kusonga.
Amen.
Wewe itisha nguvu ya kusonga mbele.
Amen.
Wewe itisha nguvu ya kwenda hatua nyingine.
Amen.
Wewe mwambie Bwana, Bwana ninakuomba nitie nguvu niendelee mbele.
Amen. Amen.
Maana wewe una macho.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana wewe una nguvu za kuendelea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo anamwambia Bwana, nitie nguvu mara hii tu, ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu.
Mawili.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nipate kujilipiza kisasi. Yaani kile kinamuuma Samsoni sana ni macho. Kile kinauma huyu mzee ni macho. Sasa anamwambia Bwana, nitie nguvu tu kwa mara hii ili nipate kujilipiza kisasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wewe mwambie Bwana akutie nguvu za rohoni ili uweze kulipiza kisasi za vitu vyako vilivyoibiwa na ibilisi, uweze kulipiza kisasi cha baraka zako ambazo ibilisi amekalia, cha baraka zako ambazo unaona zimekamatwa. Bwana apewe sifa. Inawezekana unaona mwaka umeisha, kuna mambo ulitaka mwaka ukiisha uwe umeyafanya, ukiangalia unaona bado kuna nafasi ya Mungu katika maisha yako. Bado kuna nafasi ya Mungu katika maisha yako. Wewe uko na macho, mwambie Jehova, nitie nguvu za kusonga hatua nyingine. Bwana asifiwe. Ndiye Bwana kutie nguvu, ndiye Bwana kuwezeshe. Acha kabisa hali ya kunung'unika. Changamoto hizo unazozipitia utazishinda kwa nguvu za maombi.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Changamoto zinaposimama mbele yako hazitashindwa na kuongea, zitashindwa na kumuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili katikati ambazo nyumba ile ilikuwa juu yake, akaziegemea moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema na ife na nife pamoja na watu na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikaanguka,
Kawanguki.
Ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwamo ndani yake. Basi wale watu aliowaua Wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Bwana husikia maombi. Bwana apewe sifa. Ile hali ambayo unapitia ni umuite Mungu kwa hiyo hali. Ile changamoto iko mbele yako ni umuite Mungu kwa hiyo changamoto ulio nayo. Wacha kuepuka, wacha kusema changamoto hii isingelikuja kwangu. Hiyo ni yako. Hiyo changamoto ilikuja kwako kwa sababu ni yako. Sasa kwa hiyo changamoto ni usimame umuite Bwana ili Bwana akutetee kwa ajili ya hiyo changamoto. Bwana apewe sifa. Na wewe ukivuka kwa hiyo changamoto, watu watasema ile furaha ndugu so and so yuko nayo ni kubwa kuliko ile aliyokuwa nayo wakati ule wa yale mapito. Ule ushindi tunamuona mama so and so akiwa nao ni mkubwa kuliko ule wa ile changamoto. Zile baraka zimeanza kufuata so and so, ile miujiza imeanza kuambatana na so and so. Hakika ni ya kitofauti, ni tofauti na ya mwaka jana. Maana umemuita Mungu. Bwana apewe sifa. Na umetambua hii hali ndio yako. Hii changamoto hii ni yako. Mzee, wacha kusukumia changamoto yako kwa mkeo. Hiyo ni yako. Mama, wacha kusukuma changamoto yako kwa mumeo. Simama kwa hiyo changamoto yako. Binti, simama kwa changamoto iliyokupata. Kijana, simama kwa hiyo changamoto, iface na uiongeleshe, maana ina masikio. Bwana apewe sifa. Wale watu waliowaua akiwa hana macho, Biblia inasema ni wengi kuliko wale aliua akiwa hana. Bwana apewe sifa. Nataka nikutie moyo hata kama mwaka unaisha ukiwa kile ulikuwa unataka kukifanya hakijakamilika, Mungu hajaisha, yupo. Mungu yupo. Mungu wa nafasi nyingine yupo. Mungu wa hatua yupo. Mungu wa kukushika mkono yupo. Wacha kukata tamaa useme, kwa nini mwaka huu umekwenda hivyo? Wewe songa mbele za Jehova ukimwambia Bwana nakushukuru kwa ajili ya mwaka. Hata kama yale niliyopanga hayakutimia, nimekuja kukushukuru kwa ajili ya mwaka. Hata kama nilitaka kufanya hii na hii na haijatimia, nakushukuru. Ninakushukuru kwa sababu niko hai. Ninakushukuru kwa sababu ninatembea. Ninakushukuru ni kwa sababu nina miguu yangu miwili. Ninakushukuru kwa sababu nina mikono. Ninakushukuru ni kwa sababu mwaka unaisha na mimi sijafa, ninaendelea. Kwa hivyo wewe Mungu unayefanya mti kuchipuka tena, hata mwaka ninaoenda kuingia unaweza kunichipua. Huo ni mwaka kama huo umeisha, huo mwaka unaweza kunichipua. Wacha kunungunika. Sometimes tunanungunika mpaka mwaka unapoisha, Jehova anaangalia, ukiingia mwaka mwingine anashindwa kufuatanisha baraka zako. Bwana asifiwe. Kaa vizuri na Jehova. Hata kama ile ni 25 ama hata kama ile 31st ya kuamkia mwaka utakuwa hauna kitu cha kuvingirisha vingirisha, njoo mwambie Bwana nakushukuru kwa sababu ni kweli sikuvingirisha vingirisha, lakini ni mzima. Ni kweli sikupata kweo kweo kweo, lakini nina uzima. Ni kweli sikusema nikatie hapa, lakini nina uzima. Ili zile baraka zako za mwaka ambao umeisha zianze kujiandaa kwamba zifuatane na wewe. Hata kama zilichelewa, zijiandae kukufuata. Bwana apewe sifa. Lakini sasa Jehova akiwa kwa kiti chake cha enzi huangalia watu ambao hiyo 31st wako kwa mkesha, wanasema, oh, Bwana ulinichelewesha, Bwana haukunitendea. Je, Bwana ulikuwa umelala? Je, Bwana ulikuwa Bwana hakulala. Na Biblia inasema hasinzii na wala mkono wake sio mfupi. Alikuwa anakuona. Bwana asifiwe. Lakini alingoja utoke kwa manunguniko. Alingoja utoke Kwa level ile ya kusema kama si wewe mke wangu, aje nikuite mke wangu, kama si wewe mke wangu, singelikuwa hivi, haingelikuwa hivi. Hata hiyo 31st siendi, enda wewe. Na kwa sababu nimeona ni mke wangu na mimi nasikia ni mtu wa rohoni rohoni, nitaenda 31st, lakini si huku kwingine. Sasa Bwana anangoja nishuke kwa level hiyo, nije nimwambie Bwana nikumbuke, Bwana nikumbuke. Na changamoto wakati mwingine sasa si 31st, sasa ni hapa kanisani. Sometimes zinafanya tukija kwa ibada tusimuite Bwana, tukae kana kwamba tunatafakari, tukae kana kwamba tumezama rohoni, kumbe tunatafakari zile changamoto. Yaani tukae kana kwamba ni kama tumefika kwa mbingu, lakini kumbe nimefungia macho zile changamoto. Ni nikija kwa ibada nimwambie Bwana, mara hii sasa nikumbuke kwa hii hali niko nayo. Mara hii sasa Jehova nisaidie kwa hiki kikombe. Nikuulize wewe unayekataa vikombe ni nani na Jehova alivishiriki? Na vilivyokuwa vichungu akamwambia baba yake, ikiwezekana kikombe hiki kiniondokee. Na kwa sababu vilikuwa visiondoke, Biblia inasema akatiwa nguvu. Kwa nikisoma neno nikaona likiniambia, na alipozidi sana kuomba, machozi, matone ya damu ya jasho yakadondoka kama damu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vikombe, changamoto zingine ni zangu, si za mke wangu. Changamoto zingine ni zangu, si za kulaumu babangu, si za kulaumu mamangu, ni zangu. Maana wao inawezekana hawakutambua madhabahu ya hapa. Sasa mimi Jehova amenineemesha na wewe akakuneemesha, umetambua madhabahu yanaongea. Si changamoto zangu, ni zako. Maana ukienda kuambia huyo mzee, unajua mzee hapo kuna madhabahu yanaongea, kwanza utaanza kumweleza madhabahu ni nini, na yeye si wa ukoo huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo angalia kikombe ukione kama ni chako, kipokee. Alafu usinungunike, mwambie Bwana nikumbuke. Bwana nikumbuke. Yesu nikumbuke. Bwana apewe sifa. Na wakati mwingine kama ni chenu nyote wawili, kaeni muongee. Mpange zamu ya maombi. Maana ni chenu nyote wawili. Bwana asifiwe. Sasa wacha kumwambia mama hicho ni chako. Ukitambua ni chenu nyote, pangeni. Changamoto tutazishinda kupitia nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi. Uombe. Waambie changamoto toka mbele yako. Na wacha nikutie moyo. Sikutishi. Changamoto hiyo iliyosimama mbele yako ikiondoka, Bwana akikupeleka level nyingine, hiyo level uliyopelekwa iko na changamoto zake mbele.
Yes.
Bwana asifiwe. Aha, sikia. Changamoto uliyoomba itoke mbele yako. Halo? Bwana akiiondoa mbele yako, uvuke salama, useme nashukuru Bwana kwa huu muujiza. Hapo mbele kuna changamoto ya muujiza huo. Bwana asifiwe. Na ukivuka hiyo, mbele yake kuna changamoto ya hiyo level. Kwa hivyo kaa tayari, kila unapopanda level kuna changamoto za level hiyo. Kila unapofika level hiyo kuna changamoto za level hiyo. Kwa hivyo kila hatua yako kuna changamoto yake. Bwana asifiwe. Sina kazi na kuita nipe kazi, Bwana anakupa kazi. Katika hiyo kazi kuna changamoto yake.
Sina mtoto, nipe mtoto. Utakapopewa mtoto kuna changamoto yake. Bwana asifiwe. Sina mume, nipe mume. Unapewa mume. Utakapopewa mume kuna changamoto. Utakapopewa mke kuna changamoto. Unasema mhubiri, sasa changamoto ya kupewa mke nayo tuifanye, tuombe aondoke. Si kuondoka, ni Roho Mtakatifu akusaidie. Bwana apewe sifa. Changamoto zipo, lakini Bwana atusaidie tuzishinde. Bwana atusaidie tuendelee hatua nyingine. Hatutamalizikia pale tuko, tunasonga, tunasonga. Alimwambia Bwana, nipe muda mwingine wakati huu tu. Lakini wewe utaendelea kwa jina la Yesu. Wewe utasonga hatua nyingine kwa jina la Yesu. Wewe utakuwa na vitu kwa jina la Yesu, na utaziona, hautakufa katika jina la Yesu Kristo. Samsoni akamuita Bwana akasema, E Bwana Mungu, nikumbuke na kuomba. Mtu hawezi kukumbukwa na Bwana. Mtu hawezi kukumbukwa na Bwana kama hitaki. Bwana apewe sifa. Mpaka uhitaji. Hali inaweza kukulemaza ukiwa uko kanisani. Maana kuja kanisani sio tisho ya ibilisi, sio tisho ya changamoto, sio tisho ya majaribu. Tisho ya majaribu ni kuongea na Jehova, ni kumuita Mungu anayesimamisha dhuruba na bahari, asimamishe dhuruba katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nionyeshe mtu ambaye anaomba, nikuonyeshe mtu atashinda changamoto, na akikutana na changamoto azimtishi, anasiona kwamba anapita. Wakati Bwana anasema utengeneza njia pasipo na njia, utengeneza njia pasipo na njia, inatengenezwa kwa mtu ambaye ni wa kuzama maombi, wa kunyenyekea kwa Jehova, amwambie Bwana, nimekuja. Ninapoangalia changamoto zangu, ninafanana na mtu uliokatwa, ninakaa kama mti ambao hauna tumaini ya kuchipuka. Amen. Can you imagine mti ambao umekatwa na ukawekewa mbolea hapo na ukawashiwa moto? Sasa hauna tumaini ya kuchipuka, maana mizizi yake imekufa. Lakini Bwana anasema unaweza kuchipuka baada ya kusikia unyevunyevu, unyevunyevu. Sasa wewe Jehova akusaidie uanze kusikia unyevunyevu wa Roho Mtakatifu akikusaidia vitu vyako vichipuke, wewe mwenyewe uchipuke, kazini kwako uchipuke, biashara zako uchipuke, milango yako ianze kufunguka, maana kuna unyevunyevu, uanze kunawiri. Nisikie. Kwa hivyo mambo yako yakiwa na unyevunyevu, kuna vitu havitakung'ang'anisha kung'ang'ana nazo. Mama, mambo yako yakiwa na unyevunyevu, utaangalia wapangaji wakizozania ufagio, uende ununue tatu ulete, na kuambia waking'ang'ania korido ya kwamba nani ataosha, wewe utaosha na hautavunjika mahali. Baadaye watasimama waseme tumemshangaa mama so and so. Maana wewe unakaa unyevunyevu, hata ukiosha ukatiki mahali, hata ukinunua fagio na ununue mobu utaishiwa. Lakini wakijifunga leso na wewe ujifunge, watakuacha hapo, wengine wakiongea, wengine waende kusema, Njoni muone yule mama wa kanisani, njoni muone. Lakini mtu aliye na unyevunyevu anachipuka kiutofauti, anachipuka kwa njia ya kiutofauti, maana yeye ni wa ukoo wa kuchipuka. Bwana asifiwe. Hautang'ang'ana.
Utachipuka, utamwambia Bwana nikumbuke, Bwana nikumbuke. Utakamata kazi yako uipeleke kwa Bwana, umwambie hii kazi sielewi vile iko, hii kazi sielewi. Unajua wakati mwingine tumeng'ang'ana wenyewe, tumesonga wenyewe peke yetu, tumekataa kumweleza Jehova mambo yetu sisi wenyewe. Eti ukionekana watu watanielewaje nikilala kifundifundi hapa? Na wewe unaeleza Jehova mambo yako. Watu watanielewaje wakiona nikipiga magoti? Na wewe unaeleza Baba wa mbingu mambo yako. Watu hawakuelewa. Bwana asifiwe. Vitu vyako viko kwa Jehova tu kumuita. Bwana asifiwe. Hapa hakuna mchungaji alikuja kumwambia Samson, hakuna nabii alikuja kumwambia Samson ni dhambi zile ulitenda. Simama, akajua haya ndiyo majira ya kumwambia Bwana nikumbuke.
Amen. Yes.
Haya ndiyo majira ya kukamata vitu vyako umwambie Bwana nikumbuke kwa hii hali. Si majira ya kunungunikia wanao, si majira ya kunungunikia binti zako, ni majira ya kumwambia Bwana aliyokupa hao wana. Kumbuka wanangu, kumbuka shamba langu, kumbuka majirani zangu, kumbuka watu wa kwetu. Wacha kusema nikiangalia ndugu zangu huwa nasikia kuhuzunika, kwa nini nilikuwa ndugu katikati yenu? Mwambie Bwana asante kwa wale ndugu zangu, na kushukuru kwa huyo dadangu, na kushukuru tena, asante sana Bwana. Walete kwa Jehova. Amen. Walete kwa Bwana. Bwana ndiye anajua atawafyogafyogaje. Bwana ndiye anajua atawagusa wapi. Bwana ndiye anajua atamalizana na wao aje. Bwana ndiye anajua atawatengenezaje. Wewe